Matokeo mengi ya vile ulivyo ni sehemu ya ufahamu wako. Matokeo mengi yanayoonekana nje ni kulingana na kile ambacho unakifahamu. Umasikini wa mtu uko hapa, utajiri wa mtu uko in your mind, kwenye akili, ufahamu wako. Mateso ya mtu yako wapi? Hapa. Na raha ya mtu iko hapa. Takwambia hivi ili ya kwamba ikusaidie na ikufanye utoke hatua moja uelewe kwamba wewe hujafika. Reaction zako, utendaji wako ndio unaonyesha ufahamu wako, unachokifahamu na picha ulionayo ndani. Na usisahau, nimeongea mara nyingi, utanielewa. Huwezi ukawa zaidi ya taarifa ulizonazo ndani yako. Ukikuta mambo fulani yanaendelea kwa mtu fulani, si kwa bahati mbaya, yanaendelea kwa huyo mtu kwa sababu huyo mtu ana ufahamu huo. Anafanya biashara na biashara inaenda kwa sababu ana ufahamu wa biashara. Miujiza inafanyika kwake kwa sababu ana ufahamu juu ya miujiza. Sikiliza, life of human being, maisha ya wanadamu yako kwenye fahamu zao. Ndio maana utanielewa, ndio maana kwenye maisha ya kwako chunga sana unaingiza nini kwenye ufahamu wako, kwa sababu kila taarifa unayoingiza kwenye ufahamu wako ndio inayo control maisha yako. Unanisikia? Narudia tena, utanielewa tu. Taarifa yoyote unayoingiza kwenye ufahamu wako ndio ina control maisha yako, na huwezi ukawa zaidi ya taarifa ulioibeba ndani yako. Kwa hiyo unapoingiza taarifa mbaya, tegemea utafanya mabaya, kwa sababu na